Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baada. Kwa mara nyingine tena tumerudi katika kijiji hiki cha Kimilo, kijiji ambacho kiko katika kaunti ya Tana River, na tumerudi hapa kwa minajili ya kuja kufungua mradi wetu wa kisima, na mradi huu utakuwa ni mradi wa 16. Napenda kuchukua fursa hii kumshukuru mama yetu ambaye yeye ndiye aliyesimamia mradi kama huu. Mama yetu ambaye hataki kutajwa jina lake wala hataki kutajwa maeneo ambayo anayoyaishi, maeneo ambayo anaishi, lakini twapenda tumwambie mama yetu kama huyu, Mwenyezi Mungu akubariki, akuhifadhi na Mwenyezi Mungu akulinde na uendelee kusaidia miradi mbalimbali, kwa sababu tumeona ya kuwa hukusaidia mradi huu wa kisima peke yake, bali umesaidia miradi mingi, mfano wa mradi wa madrasa na miradi mingineo ya kusaidia walimu. Na je, mbona mradi kama huu au kisima kama hiki kiko eneo tofauti na lile eneo ambalo tulitangaza hapo awali? Insha Allah sababu itakuja kuelezwa na wenyeji pamoja na wazee wa kijiji wa eneo kama hili la Kimilo. Na alhamdulillah tunaona maji yanatoka kwa wingi, yanapanda kwa wingi na maji ni matamu, na wanakijiji kwa jumla wamefurahi sana.
Kwanza hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, ametujalia kuweza kufika katika mji wa Kimilo. Lengo na madhumuni ni mengi tumekuja nayo, na vyakula na vinginevyo, na lengo haswa ni kuja kufungua kisima cha yule mama ambaye kwamba hataki kutajwa jina lake. Insha Allah Taala thawabu zako zishakufikia insha Allah Taala. Maji ni kama hayo namna unavyoyaona, alhamdulillah, kwa sababu target ya maji si kuchimba tu, ni uchimbe upate maji mengi. Waweza ukachimba mahali pa juu ikawa umechimba, baada ya kumaliza, baada ya wiki maji yakakatika, lakini ninalenga mahali tapata maji siku zote watu watatumia. Kwa hiyo hiyo ndo kama mimi msimamizi ndo nalenga target kama hiyo. Insha Allah Taala, dhamana yako amana yako Abu Shuraim alhamdulillah ameshaifikisha katika mji wa Kimilo. Tumuombe Mungu wote hawa wameza kupasua pori, kila ukiangalia waona ni miba wadungika wakata pori. Alhamdulillah, alhamdulillah, sadaka zenu zimefika mahala ndipo. Insha Allah Taala, karibuni sana, tuwe pamoja.
Tunashukuru kwa kupata hiki kisima. Nafikiri hiki kisima chanzo kilikuja na upande wa msikiti, na msikiti hauko mbali sana. Kulikuwa na mahali tulikuwa tunataka kuchimba, hiyo mahali tulichimba, lakini mpaka futi 60 tulishindwa kutoa maji. Ikawa mimi kama mzee wa mji kijiji ndio tulikaa tulishauriana na mwalimu wetu, tukaona tukilete hapa ndio tunaweza tukapata maji, na nafikiri tumeshukuru kwa kupata hiyo maji. Kwa hivyo watu wataendelea kuchota pale bila wasiwasi. Kwa hivyo shukrani tumetoa kwa wale wenye kutufadhili. Kwa hivyo tuna shukrani na wazidi kutuongezea yale ambao wanayapata watuletee.
Amin.
Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kwa kupata maji. Ni vile mzee wa mtaani aliongea ama kijijini, ni mzee wetu wa mashauri. Tulikuwa tumepatiwa hiki kisima tukachimba mpaka fiti 60, lakini kwa nguvu za Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutujalia kupata maji. Tukakaa chini tukafanya shura ama mjadala, tukasema wacha tufikishie pale mbele ile mahali tutapata maji. Ikawa tumetarumkia kule chini mashambani, ambao tunakaa pandi mashambani wingi, kuna wengine wako juu. Kwa hivyo hata hivi hivi yenye kwa picha amuoni watu, kwa sababu watu wako kwenye chakula, tumewaacha tukaja kufanya kuangalia hicho kisima. Kwa hivyo tunashukuru na tunasema alhamdulillah. Hata tukiangalia hapa pembeni mwetu hapa kuna fundi ilikuwa akiendelea nayo, hata alichimba mpaka akathibitisha, akaona pale haiwezekani, ndio tukakaa shura, tukaa tumetaramusha huko chini. Kwa hivyo sasa hii tumeona hata wageni wamekuja, tukapata maji, tukaona ni maji safi na kisima kinatoa maji mzuri. Kwa hivyo tunasema shukran, Mwenyezi Mungu awajalie yale ambao wanayotaka katika dunia na akhera.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi naitwa Ali.
Zungumza.
Mimi ni mkaaji wa kijiji cha Kimilo. Pia ni mmoja wa viongozi wale wako kwa hicho kijiji. Ni vile ilivyoongelewa na ustadhi wetu na headman yule wetu, tumekaa tukaamua baada ya kuchimba kile kisima mpaka tukafikisha fiti 60 na tukakosa maji, tukaona hapo sio mwisho, tukasonga tena mbele kuungana pamoja na wale wafadhili ambao wametuleta kwa ile roho moja, tuliamua tukatoa maji hapa. Na hii maji ni maji mingi ambayo yanaweza, tuna imani kwamba sio mwisho wa maisha hapa. Sahihi hii maji tuna hakika yatatusaidia, lakini target ya mudhamini ilikuwa achimbe kisima maji yasaidie msikiti. Na sisi sahihi wenye hawa nao wanahusika wa msikitini ni sisi hapa. Haya maji tumepata na tunashukuru, na ni mengi zaidi. Kwa hivyo tuna imani kwamba bado una uwezekano tuweze kutoa hii maji hapa kushirikiana na wafadhili wale ambao tutakao Mwenyezi Mungu atakaotujalia, tunaweza toa bado haya maji hapa na tuyafikishe msikitini. Kwa hivyo inshallah, nafikiri tumeshukuru sana na tumetoa shukrani sana kwa sababu huu ni msaada ambao si kila mtu ana moyo wa kujitoa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu peke yake ndo anaweza mlipa mwenye kutusaidia inshallah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.